Ndio barabara itoke Mandera ikuje Rhamu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremke Modogashe. Nimeweka pesa ya kutosha ya kutoa barabara hiyo kutoka hapa mpaka Fino, na hiyo barabara kutoka Fino mpaka Lafe nimeweka kandarasi. Mimi nitarudi hapa kuianzisha na kuijenga na kuikamilisha.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kwa mara nyingine William Samoei Ruto ameamua kuingia ground ili kuendelea na ziara zake za maendeleo pamoja na za kisiasa. Na tunapozungumza sasa hivi tayari William Samoei Ruto amefika kule Northeastern Mandera County Stadium ambapo anaendelea na shughuli za kuwafanyia wanawake empowerment. Lakini watazamaji wangu, wakati William Samoei Ruto amefika huku Mandera ama huku Northeastern, amepata ya kwamba mambo ambayo alikuwa amewapromise wananchi kuwajengea barabara kutoka Modogashe mpaka kule Wajir, mambo yanazidi kuwa mabaya kwa sababu hakuna chochote ambacho kimeweza kufanyika. Wananchi wanashindwa, kwani Rais William Samoei Ruto alitudanganya. Kuna watu ambao wamekwama barabarani kwa siku 3 kutokana na mvua ambayo imenyesha ikaweza kulemaza shughuli za usafiri na barabara hazipitiki kabisa. Hata William Samoei Ruto mwenyewe wakati yuko huku Mandera siku ya leo, kuna baadhi ya barabara ambazo hawezi akazipitia. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na mambo ambayo yamemkumba William Samoei Ruto kule Northeastern, kule Mandera County wakati amefika katika ziara zake za kisiasa na maendeleo siku ya leo, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa mkuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, sasa hivi ni takriban mwaka moja tangu William Samoei Ruto kuwa promise watu wa Northeastern ya kwamba atakuwa anawajengea barabara kutoka Modogashe mpaka Wajir. Kama mnakumbuka, kuna ka video kake ambako kalikuwa kana trend kwenye mitandao ya kijamii akisema ya kwamba barabara itatoka Elwak ipitie Samatar ipitie maeneo mengine mpaka iende Isiolo. Lakini sasa hivi ni mwaka moja na kuna maeneo ambayo hizi barabara hazijaanza kujengwa. Hali ni mbaya, usafiri unakuwa mbaya, mpaka wananchi wanakesha siku 3 mpaka wangoje hali ya anga iweze kuwa nzuri, ndiposa angalau yale magari yaweze kupata usafiri. Nataka nikuonyeshe mtazamaji wangu hali ilivyo sasa hivi kule maeneo ya Northeastern, kule Modogashe mpaka kule Wajir, uone vile ambavyo hali ya barabara ni mbaya kabisa. Na sasa kwa mara nyingine William Samoei Ruto amerudi na amejionea madhara ya zile fake promises ambayo aliwapatia watu wa Mandera County. Kabla sijawapatia fursa watazamaji wangu waweze kujionea video, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
So we are here almost for 3 days. We've been stuck here. There's no water. Kume flood.
There's no food.
There's no food. Kuna watoto, kuna wagonjwa bado. Hakuna 911 ama helpline yenye na. And my name's Ubah Mumin from Wajir County, northern part of Kenya. This video ifikie President William Samoei Ruto. Barabara kutoka Modogashe mpaka Wajir ulisema inatoka Rhamu ikienda Tarbaj, ikipitia Tarbaj sijui Kutulo, Samatar. We're in that Samatar right now. There's no construction that is going on in Wajir County. Meanwhile, in the other side of Mandera bado kunajengwa, but hatuelewi ni nini hiyo kitu yenye inafanya side ya Wajir isijengwe. Hao macartels wenye wanakataa hii barabara yetu isijengwe, ndio tunataka kujua, Mr. President.
Sisi tutasimama na wewe hata kama hujajenga barabara, hata kama hujatupatia chochote, by bringing us our dignity, by making us to be equal like other Kenyans. Sisi ni Waislamu, sisi tunaamini ukifanya hisani unabadilisha na hisani. That is the teaching of the Holy Quran.
Ndio barabara itoke Mandera ikuje Rhamu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremke Modogashe, ifike Isiolo.
Barabara kutoka Fino mpaka Lafe nimeweka kandarasi, mimi nitarudi hapa kuianzisha na kuijenga na kuikamilisha. Mandera hoye! Barabara ile nilisema kutoka Isiolo mpaka hapa, contractors 7, actually 8 wanaendelea na ujenzi. Contractors 3 wa kutoka pale Kobo kwenda Elwak na kutoka Elwak mpaka ifike hapa walikuwa wajeuri, lakini wale wajeuri niliwafukuza. Natafuta contractors wengine ambao watakaojenga barabara hiyo. Ile annuity ilikuwa ya kutoka Ramo mpaka hapa, tayari tumewalipa wale watu wa annuity, tumewatoa. Sasa hiyo barabara tunaweka katika program ya World Bank na tutatangaza kandarasi kabla ya mwisho wa 7. Contractor atakuwa hapa na mimi mwenyewe nitakuja kuisupervise. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Iko dawa ingine ya deni? Si mpaka mtu alipe. Sasa wasiwasi yetu ni nini? Wasiwasi yetu ni nini? Na mimi niko hapa. Sijui kama tumeelewana. Tuko pamoja? Sikizeni bwana. Unajua tumekuwa na watu watapeli, wale waliobagua watu wengine. Hii Northern Kenya iliwachwa siku nyingi. Ni kweli ama si kweli? Wale wananiuliza maswali, kwani Northern Kenya ilianza wakati mimi nimekuwa rais? Si imekuwekwa miaka hiyo yote? Mbona haikutengenezwa? Sasa mnaniuliza maswali gani? Wale wanajaribu kuniuliza maswali. Northern Kenya was not created when I became president. It was there, but it was forgotten. And that is why we are righting the wrongs of 60 years here in Mandera and in Northern Kenya. And I have no apologies to make to anybody by righting the wrongs of 60 years. And
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na bado William Samoei Ruto anaendelea kupeana promises zaidi. Anasema ya kwamba kuna barabara ambazo ataendelea kuzijenga, barabara ambazo zilikuwa zimekwama kwa miaka mingi kule Northeastern, ili hali zile barabara ambazo amepromise bado hazijaweza kukamilika. Kuna zile ambazo zimeanza, tuseme ya kwamba hazijaanza, kuna maeneo ambazo hizo barabara zimeanza kutengenezwa, lakini unaona idadi kubwa ya hizo promises ambazo aliziwacha kule za kujenga barabara bado hazijaweza kutimizwa. Lakini cha kustajabisha na jambo la kuaibisha kabisa ni kwamba viongozi kutoka kule Northeastern wao wenyewe walisema ya kwamba sisi tutamchagua William Samoei Ruto hata kama hatatuletea maendeleo kwa sababu amerudisha dignity yetu. Wewe imagine, hebu kiongozi wenu akisema kwamba hana haja na maendeleo kwa sababu William Samoei Ruto amerudisha dignity. So wakati viongozi wengine wanalilia maendeleo yapelekwe kwenye maeneo yao, huyo yeye analilia dignity. Anasema kwamba watu wa Northeastern wametambulikana baada ya kusemekana ya kwamba kule Northeastern sasa ukitaka kitambulisho hakuna mambo ya kuulizwa wewe unatoka wapi, umekaa hapa Kenya miaka ngapi. So unaona, yani wale viongozi ambao wako pale ground ndio wanarudisha nyuma maendeleo ambayo William Samoei Ruto anawaletea watu wa Northeastern. Kwa hivyo watazamaji wangu, ni hayo tu kwa sasa, na sijui nyinyi mko na maoni gani kuhusiana na hizi promises ambazo William Samoei Ruto alizipeana kule Northeastern. Yeye alikuwa tayari kuwajengea barabara, lakini unaona kuna viongozi ambao walizungumza kipindi kile wakasema ya kwamba sisi hata usipotuletea maendeleo, hata usipotufanyia nini, tutashukuru kwa dignity ya watu wa Northeastern ambayo umeweza kuirudisha hapa nchini Kenya. Je, wewe mtazamaji wangu unaona ni nani ambaye wakulaumiwa kwa sababu ya ukosefu wa barabara kutojengwa ama ukosefu wa maendeleo kule Northeastern? Ni viongozi ambao wako pale ground ama ni William Samoei Ruto? Kumbukeni watazamaji wangu, kuna swala ambalo liliweza kuibuka mwaka uliopita na pia mwaka huu wakati wanafunzi walikuwa na join grade 10. Unapata ya kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo hayajajiendeleza kielimu, hayana shule bora, na kwa hivyo wao wanang'ang'ania kupeleka watoto wao mahali kwengine ili hali maeneo ya nyumbani kwao kama kule Northeastern unapata elimu ni duni, unapata ya kwamba hakuna hata maji, unapata ya kwamba maendeleo hakuna, barabara hakuna, na hao viongozi wamekuwa wakipata the same share of the national government kujiendeleza katika kaunti zao. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.